بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: والأصل في الدم الذي يصيب المرأة أنه حيض بلا حد لسنه ولا قدره ولا تكرره، إلا إن أطبق الدم على المرأة أو صار لا ينقطع عنها إلا يسيرا. Tulikuwa tumeanza kuyaeleza maneno haya Imam Saadi rahmatullahi alayhi, tukafikia katika neno wala qadrihi. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala: روي عن مالك أنه قال، imepokelewa kutoka kwa Imam Malik huwa anasema, imepokelewa kutoka kwa Imam Malik rahimahullah ta'ala akisema: la waqta liqalil alhaidhi wala likathirihi, hakuna wakati uliowekwa kisheria wa uchache wa haidh ama ikiwa nyingi. Kwa mfano iwekwe uchache kabisa ni siku moja ama mbili ama tatu, na wingi kabisa ni siku 20 ama 25. Sema hamna kitu kama hicho. Qala wa aktharu alhaidh indahu 15 yawman, na siku nyingi kabisa za haidh kwake yeye ni siku 15. Illa an yujada fi nisa akthara min dhalika, isipokuwa ikipatikana katika wanawake yule anayepata haidh zaidi ya siku hizo. Fakaannahu taraka qawlahu 15 waraddahu ila urfi an-nisa fi al-akthar. Na hapa ni kana kwamba al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala aliwacha kauli yake ya kuweka siku maalum kuwa ndio mwisho wake ile haidh ambayo ni siku 15, akarudi katika urf ya wanawake. Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi asema kuna hali ambayo pia ameiona nadir, mwanamke apata haidh mwezi mzima, mwezi mzima, kisha yatahirika miezi mitatu, kisha yarejea tena mwezi mzima. Asema ni kana kwamba ile haidhi ya miezi mitatu yakusanyika katika mwezi mmoja. Umeona? Kwa hivyo yawezekana kuwa zaidi ya siku ngapi? 15. Na hiyo ndio kauli ya mwisho ya Imam Malik. وقال ابن المنذر: وقالت فرقة ليس لأقل الحيض بالأيام حد ولا لأكثره وقت. Ibn Mundhir asema, wakasema kikundi katika wanaovyuoni, uchache wa masiku ya haidh haukuwekewa mipaka kisheria, wala wingi wa masiku ya haidh pia haukuwekewa wakati maalum. وقال ابن تيمية رحمه الله: ومن ذلك اسم الحيض، تجاهل جينا لحيض، أعلق الله به أحكاما متعددة في الكتاب والسنة. الله سبحانه وتعالى amefunganisha ahkam kadhaa katika Quran na Sunna na hii haidh. ولم يقدر لا aqallahu wala aktharahu, kisha hakuweka mipaka ya uchache kabisa wa haidh ni masiku mangapi, wala wingi kabisa ni masiku mangapi. Wala tuhur baina alhaidhataini, na wala hakuweka masiku maalum ya kutahirika mwanamke baina ya haidhi ya kwanza mpaka ya pili. Qala ma'a umumi balwa al-umma bidhalika, pamoja na kuwa hili jambo limeenea katika umma na ni mtihani ambao kila mahali hupatikana. Wahtiyajihim ilayhi, na kuhitaji huu umma kujua jambo hilo ni muhimu. Qala wallughatu la tufarriqu baina qadr wa qadr, na lugha hapa haitofautishi baina qadri na qadri. Faman qaddara dhalika au faman qaddara fi dhalika haddan faqad khalafa alkitaba was-sunnah, yoyote atakayekadiria na kuweka mipaka maalum, tuseme akaweka masiku maalum ya haidh, masiku maalum ya kutahirika yule mwanamke, huyu atakuwa amekhalifu Qur'ani na Sunna, sababu Qur'an na Sunna haikuweka mipaka maalum. وقال أيضا لا يتقدر أقل الحيض ولا أكثره، haiwekewi kipimo wala mipaka uchache wa haidh wala wingi wake. Bal kullu mastaqarra 'adatun lilmar'ati fahuwa haidh, maadamu ipo ile haidh, ada yake yampata, basi ni haidh. Wa in naqasa an yawmin au zada ala al-khamsata au 17 au ala al-khamsati au 17, iwe chini ya siku moja masaa 24 au iwe zaidi ya masiku 15 au 17, bado itaitwa nini? Ni haidh. Kwa ufupi, haidh ni haidh itakapokuwa ipo, na kama hakuna, hakuna hukumu ya haidh. Haiangaliwi ni masiku mangapi au mwisho wake ni siku ngapi, hilo jambo halikuwekwa kisheria. وقال العلامة الألباني رحمه الله: لقد اختلف العلماء في تحديد أقل الحيض وأكثره. Wamekhtalifiana wanawavyuoni katika kuweka uchache wa haidh na wingi wa haidh, yani masiku. والأصح كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية أنه لا حد لأقله ولا لأكثره. سمع الشيخ الألباني أن قول صحيح ni kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hakuna mipaka iliyowekwa ya uchache wa haidh ama wingi wake, bal ma ra'athu almar'atu 'adatan mustamirra fahuwa haidh, kile anachokiona mwanamke ada yenye kuendelea basi itaitwa ni haidh, ile damu maadamu ipo itaitwa ni haidh. Wa amma idha istamarra ad-dama biha daiman, ama damu ikiwa itaendelea daima haisimami, fahadha qad ulima annahu laysa bihaidh, hii itafahamika wazi wazi kuwa sio haidh. لأنه قد علم من الشرع واللغة أن المرأة تارة تكون طاهرا وتارة تكون حائضا، ولطهرها أحكام ولحيضها أحكام. Ni jambo ambalo linajulikana katika sheria na lugha kuwa mwanamke ana mambo mawili. Kuna wakati yule mwanamke huwa katika hali ya tahara na kuna wakati yule mwanamke huwa katika hali ya haidh.
Haiwezekani kuwa maisha yake yuko kwenye haidh. Hapo tutajua kuna tatizo. Tukiona yaendelea haisimami, hapa tutajua kuna nini? Kuna tatizo. Na nitazungumzia hapa katika hali kama hiyo hukumu itakuwa ni vipi. Qala wala takarrurihi, qawluhu wala takarrurihi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, الحيض متى جاء فهو حيض، سواء طالت المدة بينه وبين الحيضة السابقة أم قصرت. حيض wakati wowote inapokuja ni haidh, iwe sawa ule muda baina ya haidhi moja na ya pili ni mrefu ama ni mfupi, iwe sawa ule muda baina ya haidhi ya kwanza na ya pili ni mrefu au ni mfupi. Yani haiangaliwi kuwa baina ya haidhi na haidh kuwe na wiki moja ama mbili ama tatu ama nne, la, maadamu ipo ile damu ni haidh, iwe masiku baina yake ni machache ni mengi, itaitwa haidh. فإذا حاضت وطهرت وبعد 5 أيام أو 6 أو 10 جاءتها العادة مرة ثانية. Sema kwa mfano mwanamke akapata haidh kisha akatahirika, baada ya siku 5 au 6 au 10 ikamjia tena ada yake mara ya pili. Fa innaha tajlisu la tusalli, atakaa hasali, li'annahu haidhun wa hakadha abadan, kwa sababu itakuwa ni haidh na hivi hivi itaendelea. Kullama tahurat thumma jaa alhaidh wajaba alaiha an tajlis, kila anapotahirika kisha ikamjilia haidh ni wajib kwake yeye akae asiswali. Amma idha istamarra alaiha ad-damu daiman au kana la yanqati'u illa yasiran fa innaha takunu mustahadha. Ama ikiwa damu yatoka kwake yeye daima haisimami, au ikisimama yasimama muda mfupi, pengine chini ya siku moja, kisha yaanza tena yatoka, hii itakuwa nini? Ni istihadha. Wa hinaidhin la tajlisu illa muddata aadatiha faqat. Katika hali kama hii hatakaa isipokuwa muda wa ada yake peke yake. Ikiwa ada yake ni siku 7 kama kawaida, basi atakaa zile siku 7 kama kawaida, na siku zingine zilizobakia itarudi hali yake kama kawaida. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.